Kwa kweli mke anatakiwa, ila sasa kwenye kona ya maisha we. Iko hivyo hivyo we. Sasa nimetumia ila dada naye ache kielele. Kisa mimi ni mdogo. Haya cha mafurushi yote haya. We. Kalungu yeye, Kalungu yeye. Hamna namna, hapa ni kuosha. Alafu siku hizi nasikiaga hamna kazi ya mwanamke wala mwanaume, wote tunafanya. Kwani nini? Ila hapa sasa kipita kale kadevu kangu. Ila simtaki. Maisha magumu. Atakwambia, "Oh baby, nakupenda." Anataka hela huyo, achana naye. Ila kuosha kuna pozi, kama unamchamba mtu vidole vitatu juu. Hata utajaa mwenyewe. Cheki. Sugua, sugua msufuria, sugua mfuniko. Kaza kabisa jamani. Ila muda mwingine kuoa ni raha, kuliko kuolewa sasa. Maisha, maisha ndo haya haya jamani, kaza mtoto wa kiume. Maisha, maisha jamani, ndio haya haya, kaza mtoto wa kiume, acha ujinga. Ah, maisha yote kusaidizana. Nianze na sufuria. Aina dada naye jamaa unajiita. Sasa maji. Kijiko kinapinga. Soko maisha.
Hivi mdogo wangu mpaka saa hizi ndo unaosha vyombo. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Wapi basi mamangu? Nilikuwa
Sasa hivi ni saa ngapi? Muda saa ngapi?
Saa 9:30.
Ulikuwa unafanya kazi gani huko ndani?
Dada, hivi una mafurusha jamani, mtoto wa kiume.
Basi hivyo vimuvi vyako ndio vinakuchukulia muda mpaka sasa hivi. Basi kama unashindwa kufanya hizi kazi, nishakwambia tafuta mwanamke. Mimi hapa sio kwamba mfanye kazi wewe mmenioa nyie, sawa? Kwenye hii familia. Sasa hivi vyombo saa 9 ndio unaosha. Humo ndani kwa viko na hali gani? Eh? Ashumu ulikuwa na kazi gani kuanzia asubuhi? Si afu humo ndani mpaka sasa hivi hapa elewi.
Pana
Vyombo vya kuanzia jana usiku mpaka sasa hivi ndio unaosha. Sasa kama hiyo kazi na kushinda, tafuta mke uoe, nishaga kuambia.
Nitafutie sasa. Ala. Jamani wewe, yuko wapi? Kwa sioni.
Hivi kweli wewe mdogo mtu unatuletea sisi wifu kweli? Kwa hali hiyo unapokuona unavyosugua mpaka kiuno kunyuma unalegeza. Kama mwanamke, wewe utaweza kweli kuoa wewe? Umeshakuzoea. Na sijajua shida ni nini, sijui unaogopa kutoa matumizi, sijui ndio unaogopa nini mpaka sikuelewi mdogo wangu. Wewe una kazi. Sasa. Jamani karibuni. Umefika saa ngapi?
Baba, tumefika kwenye saa 7 hivi ndio tumefika hapa.
Shida hata yule rafiki yako, yani hata hasemi chochote, alipigia hata simu kama nyumbani kuna wageni, sio ana shida gani?
Shangaa kwa kuja kwa kukuta mwenzetu anaosha vyombo, tukafikiria aishaoa yani.
Ile hali ndio alionayo mwenzenu, mshauri, nishamshauri lakini haelewi. Sasa siposha vyombo na atamwoshea vyombo. Mimi nitafanya kazi, nimfulie, nimwoshe vyombo, nimdekie, nimpikie. Mimi tu nishamwambia umeshakuwa.
Matatizo gani huyu ndugu yetu?
Tafuta mwanamke uoe, lakini ndo kama hivyo mimi naona kama vile hata anielewi.
Ndugu yetu na matatizo gani wewe labda?
Alafu hizi kazi za shaga zizoe, mimi naona anapenda hivyo mwenzio.
Yaani bwana, vipi bwana, unauliza jamaa yetu vipi unamwonaje?
Jamani, karibuni sana, tupo.
Asante sana.
Ngoja nichukue kiti hapa ndani nije nipumzike, tupige hata story mbili tatu.
Tafuta dada.
Wewe utaoa mwenyewe maisha ni haya.
Kwa hiyo Unaenda wapi?
Maoni. Naingiza vyombo ndani.
Eh?
Kwa sufuria usikie utamu na ukikia.
Mimi nakuja kukusaidia.
Haina shida, sugua sasa.
Nakuja.
Unakuja?
Eh, sugua. Sugua sugua. Ah, sugua sugua. Ni raha.
Wewe Nuru, unakuja? Ni sura nyepesi hizi.
Yaani kusukua masufuria tu yani. Au unaenda na wanakupeleka huku ma. Wewe Nuru, Nuru. Nuru.
Baba, nini shida? Susugue. Sugua sufuria.
Kwa mimi nakuja kutoa upendo hapa afu naingia ndani.
Eh, na moyo wa upendo. Umeona maisha nayopitia? Naachua mavyombo kila siku na dada yangu. Anataka nioe. Kama unavyoona oa oa na wewe kaoe kwenu. Hebu niachie sufuria.
Una miaka mingapi? Una miaka
Toka wewe niachie sufuria. Toka.
Umeshazoea hii kazi.
Rudi kwenu bwana. Malizia vyombo.
Ndio umeenda?